Hii chama ya DCP ni chama ya Wamaa na Mlima na Kenya nzima, lakini wale wako ndani kabisa, chairman ametoka Kajiado, Secretary General ametoka hapa Narok. Hii ndiyo chama yenu ya kutafuta serikali, na mimi nataka mkuwe katika meza ya kitaifa, tukitafuta serikali mkuwe ndani. Mimi nauliza kwa heshima, Wamaa wote kutoka Samburu, kutoka Laikipia North, kutoka Laisamis, kutoka pale kwa JMC pale Baringo South, Kajiado, hapa Narok, Wamaa wote mkubali ya kwamba chama chenu, boma lenu, Manyatta yenu ya kutafuta serikali na kukinga mali yenu na kuangalia maslahi yenu ni chama cha DCP. Mumekubali? Wacha nione wale wamekubali DCP, DCP, DCP. Mimi nataka niseme kuna wengine walikuwa nasema ati kutakuwa na zoning, ati hapa Narok tuachie chama zingine. Haiwezekani. Hii ni chama ya hapa Narok. Kwani unaweza wachia mtu Manyatta yako? Sisi tutakuwa na candidate kiti cha gavana na tikiti ya DCP. Tutakuwa na candidate wa Senate katika DCP. Tutakuwa na candidate wa women rep katika DCP. Eneo bunge zote 6 katika Narok tutakuwa na candidate wa DCP. Na ward zote 30 katika Narok tutakuwa na MCA wa DCP. Vile mimi naomba watu ya Narok, mkitaka kuwa na nguvu ya kutetea mambo yenu, muweke watu wote kwa chama moja, chama yenu ya DCP. Na mkifanya hivyo mambo itakuwa rahisi. Na mimi tutatembea pamoja na nyinyi ndio tuweze kuangalia ile mambo ambayo inawezekana. Mimi nimeleta salamu ya cousin wangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mumepokea? Hata ametuma wajumbe wake hapa ya Wiper. Wiper pia na sisi tuko pamoja. Watu ya Ukambani wamekuwa Mount Kenya South. Sasa tukiungana Wamaa na watu ya Ukambani na watu ya Mlima, tuko na nguvu zaidi ya kuendeleza siasa yetu, kwa sababu siasa ni kujipanga, na lazima tujipange vizuri, na tukikosa kujipanga vizuri tutapata matatizo. Na mimi ndio naomba tukubaliane, tutembee pamoja. Kwanza hii kiti hii ya Narok North, hiyo nataka ikifika saa 2 asubuhi ikuwe imechukuliwa na DCP. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hapa iko baridi eh? Inakuwa namna hiyo. Lakini mimi nimekula nyama sawa sawa. Hapa nyama tumekula nyama mpaka tukashindwa kama tutaweza kurudi nyumbani. Nikimalizia niseme, nimeona huyu Kasongo juzi alikuwa pale Garissa, Wajir, Mandera, akidanganya wa Somali vile amezoea kudanganya wa Masai, akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima. He is the second most corrupt leader in the world. Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko umeiba shamba ya Masai,